Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo amevuliwa mkanda aliokuwa anaushikilia wa Africa Boxing Union ABU wa ubingwa wa uzito wa super-welterweight. Hatua hiyo imekuja baada ya kupokonywa mkanda wake mwingine wa ubingwa wa Intercontinental wa World Boxing Federation WBF miezi kadhaa iliyopita. Mwakinyo alichukua ubingwa wa ABU Mei 28 mwaka 2021 kwa kumpiga kwa technical knockout TKO bondia wa Angola Mayala Antonio kwenye raundi ya 9 katika pambano lililofanyika Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam. Mwakinyo alikuja tena kutetea mkanda wake Septemba 3 mwaka jana dhidi ya bondia wa Namibia Julius Indongo katika pambano lililofanyika Ubungo Plaza ambalo nalo alishinda kwa TKO. Hata hivyo hajaweza kutetea mkanda huo kwa miezi 6 na hivyo kutakiwa kupokonywa mkanda huo. Pia ABU imemshusha Mwakinyo hadi katika nafasi ya 3 ya viwango vya mabondia wa uzito wa super-welterweight barani Afrika. Bondia anayeshikilia nafasi ya kwanza kwenye uzito huo ni Wale Omotoso wa Nigeria, akifuatiwa na Patrick Allotey wa Ghana. Kupitia Twitter, Mwakinyo amefunguka kuhusiana na hatua hiyo kwa kuandika, poleni kwa hamaki mliopata mashabiki zangu. Kuvuliwa mkanda hainiharibii chochote, sababu mikanda hiyo ipo kwa ajili ya kutambulisha mabingwa wa Afrika tu, sio dunia. Na tageti yangu kwa sasa ni kuchezea world title na haijalishi itanichukua muda kiasi gani. Kutokana na jibu lake, kuna shabiki amemwambia madharau kibao, kumbe sheria isipite miezi 6 bila kupigana. Sasa mwenye misifa unayetamani kuishi Marekani ndio ukatetea ubingwa wako huko Marekani. Mikanda ikalushi ndani, mdogo wangu, sio mali yako binafsi. Alafu akamjibu, ungeachana na chuki kwanza ukaifahamu boksa vizuri ndio ukanyanyua mdomo kuongea, maana unachokiongea hukijui. Huku sikuja kucheza X, nimekuja kupigana. Mpigie simu Hudaifa kupe wewe ile mikanda umpe babako afungie suruali. Mwakinyo huwa na maneno na ndio maana akamjibu hivyo huyo shabiki. Wao ndio maelezo kutoka kwa Mwakinyo hayo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.